Kuna jambo twawaambia, kabla yangu kusoma ni ukaribishe umma, kisha nitoe heshima nyote na wasalimia. Karibu wetu mgeni, ujefunga kampeni, uambie wapinzani wasizidi kupotea. Leo tawafahamisha kwamba kazi imekwisha, sasa tulichobakisha ni ushindi kungojea. Makamu wetu Hemedi, wewe ni baba mweledi, karibu uje mnadi huyu wetu mgombea. Tunakwambia karibu jukwani umlabu, huyu wetu Mahbubu Hamadi ndo mgombea. Shida ni maendeleo, si matusi ya kileo. Roporopo mlonayo, Hemedi atawaambia. Mnaziona juhudi za chama kiloahidi, Mtambwe tutafaidi matunda kujivunia. Barabara zioneni, Mgogoni mleteni, Kivumoni Mkanjuni, yaliuondwe sikia. Uondwe pia tunayo iendayo Bagamoyo, gari zinakwenda mbio mkarafuu mmoya. Hivi nyinyi mnahisi nani aliyeakisi kama si wetu Rais Mwinyi na Mama Samia? Dokta Mwinyi safi, Mama Samia oye! CCM tuacheni tuingie barazani, jimbo hili kwa yakini tuzidi kuendelea. Mtambwe iwe ya sasa, si Mtambwe ya siasa, zile zilizotutosa na sasa twachechemea. ACT ni wabaya wala hawaoni haya, wameleta mgombea Morogoro watokea. Tunasema waziwazi, sisi wana mapinduzi, wapinzani hawawezi jimbo kulihudumia. Ni mwaka wa 30 jimbo lipo upinzani, wafanya la hatuoni.
Zidi kuditia. Tuachieni wenyewe jimbo tulihudumie, matatizo tuondoe yale yanotusumbua. Mgombea yuko fiti, amekaza zake buti, Hamadi ni madhubuti, kuapishwa ngojea. Kaka Hamadi safi, Hamadi kijana mwema, kakuchagua Karima, inshallah utasimama, shaka na hofu ondoa. Sisi tupo nyuma yako, kura za ndio ni zako, za wanachama wenzako, kwa wingi tutazitia. Wewe ni kijana wetu, tokae jimbo letu, iweje atoke mtu wa mbali aje chukua? Hilo haliwezekani, tunasema abadan. Hapa katu mpinzani hatoweza kurudia. Tunazipinga kasoro, kuendeleza dororo, hatumtaki mtoro jimbo kutuharibia. Hamadi wetu mwalimu, mafunzo amehitimu kwenye chama CCM, ndimo alimolelewa. Mama Mary wa Chatanda, mama sisi twakupenda, twasema karibu Pemba ya kijani yavutia. Chochoro zote ufike, uwaone wanawake, hapa leo utamke yale ulokusudia. Wewe ni wetu mlezi, kukukosa hatuwezi, tunasema waziwazi, mama twakufagilia. Karibu kwetu Mtambwe, Kiririni ujigambe, leo tukulishe kombe tuliyokukaushia. Mama Mary safi, waambie kina mama wasibaki nyuma nyuma, maendeleo lazima ndiyo ya kujivunia. Makamo mgeni wetu, wewe ni mtu wa watu, panda Kiriri ni petu, wanaotwa kungojea. Karibu sana makamu, sisi watu tuna hamu kusikiliza utamu uliotuandalia.
Ni wangu mama Bi Khadija mwamjua. Naondoka uwanjani nikiomba samahani kwa pale tusipowini, twaomba kusamehewa. CCM oye! CCM safi! Asante.
Nao waheshimiwa wakurugenzi wetu wa uchaguzi kutoka mkoa jirani, ndugu wakurugenzi wa uchaguzi kutoka mkoa wetu huu, karibuni sana katika jimbo letu la Mtambwe. Ndugu viongozi, niwaeleze kwamba sasa hivi leo hii tunafunga kampeni yetu kwa mikutano ya hadhara, lakini ndugu mgeni rasmi, nikueleze kwamba jimbo letu tayari tushalitia mkononi. Tunasubiri tarehe ifike tukamwapishe. Na ndugu wananchi, niwape siri kidogo, kuna suti tuliyomwandalia ambaye mwakilishi wetu ndugu Muhamadi tumeagizia Canada, ambapo suti hii kuna ndege maalum ambayo itakuja kuleta suti hiyo. Pia kuna wanachama ambao tushawaandaa kwa ajili ya kufuatana naye mheshimiwa mwakilishi wetu kwa ajili ya kwenda kumwapisha katika baraza la wawakilishi. Ndugu wananchi wa jimbo la Mtambwe, kama vile kuna wananchi wengi waliniambia kama kipindi kilichopita walifanya makosa na mara hii hawatofanya tena makosa hayo. Kwa hiyo na mimi nawaomba, kama kweli kipindi kilichopita mlifanya makosa, basi mara hii direkebisheni kwa ajili ya kumchagua mgombea wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi ni makini, ambaye tumemchagua kwa ajili ya kuleta maendeleo katika jimbo hili na hamtomjuta. Kulikoni kuzitupa kura zenu kuwapa watu waliokuwa hawajulikani, baadaye wanawakimbia. Msije mkafanya tena makosa hayo. Ndugu mgeni rasmi, wapinzani wetu washaanza kutuogopa kwa sababu tayari wanaanza kukimbilia kwa refari wetu. Wanasema sisi tumebandikiza wapiga kura. Sisi wapiga kura hao tumebandikiza kwa njia gani? Hii ni dalili tosha kama tayari wameshakubali, wameshindwa, hawana njia tena ya kufanya, sasa wanatafuta vishingizio. Kwa hivyo, mheshimiwa mgeni rasmi, ili twakuomba uwe nalo jimbo, sisi tayari tushalikamata na halafu hatulitoi, na sasa hivi tushafunga mitambo yetu katika jimbo letu hili. Huu ni mwanzo tu, mitambo hii tunaendelea nayo mpaka 2025. Nimeambiwa nifungue kikao hichi. Ndugu mgeni rasmi, kikao umekifungua, tuendelee na ratiba. Asante sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, makamu wa pili wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ambaye pia ukiwa ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa wajumbe wa kamati kuu ambao mliokuweko, waheshimiwa wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa, waheshimiwa wawakilishi wa bunge, waheshimiwa wakuu wa mikoa, waheshimiwa wananchi, mabibi na mabwana, salamu alaikum. Mapinduzi! Mheshimiwa, leo tunafikia hitimisho la kampeni za uchaguzi katika jimbo letu hili la Mtambwe. Tumefanya kampeni za ustaarabu, za ungwana na tumemnadi mgombea wetu maeneo yote ambapo kama tulivyoambia tume na tumefanya hivyo. Leo tunakamilisha mikutano ya hadhara, lakini kampeni bado hazijafungwa. Tuendelea kufanya kampeni mtu kwa mtu mpaka tarehe ya mwisho ya kampeni, na si ndio tuzuia hapo, tutazuia. Nataka twende kwa mujibu wa taratibu, hatutaki kuvunja sheria hata moja. Mheshimiwa, pili nikwambie, sisi kama Chama cha Mapinduzi tumejiandaa kulichukua jimbo la Mtambwe na sababu zipo. Sababu moja kwa maana wamewakimbia kipindi kirefu wananchi, walikosa wawakilishi wazuri wa chama, wanawapa viongozi wa vyama vya upinzani ndio walikuwa wakiongoza jimbo hili. Sasa hivi wameshaona miaka 30 wameitupa nafasi bure, wameona maendeleo ya majimbo ambayo yanaongozwa na CCM, wanayaona. Wanakwenda jimbo la Gando wanaona, wanakwenda jimbo la Gando Kojani wanaona. Sasa wanajionia kama sisi Mbona sisi tuko hivi? Haya makosa ameyafanya, wanasema na sasa hivi hatutaki tena kurejea. Na sasa hivi kama alivyosema mwenezi, wanarudi kundi kwa kundi, na anasema anaiunga mkono CCM. Sisi hatutofanya faulu ya aina yoyote, tutashinda kwa halali na uhakika. Na kwa kusema hivyo, hawa sasa hivi washaanza kuropokwa ovyo. Eti anakuja Jussa. Jussa alikuwa mwakilishi wa chama chao, anasema hakuna mfuko wote wa maendeleo unaotoka. Mfuko wa maendeleo wa jimbo hakuna, na wewe unachukua kila siku. Sasa nimeweka watu waje kuambia tunapewa na tunatoa katika kifungu gani. Haya maendeleo yanaleta majimbo ya CCM ni kutokana na mfuko wa jimbo lake aliyopewa baraza la wawakilishi, anapewa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hawa hawatumii, wanatia mfukoni kwao. Sasa leo tutaambia wasiwadanganye, waseme kweli. Sisi tunasema kweli kwa vigezo. Tumemweka Mheshimiwa Mrembo, naibu waziri wa Wizara ya Fedha, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, aje kutuambia hizi fedha mnazitoa mzitoi, wanapewa wawakilishi hawapewi. Karibu mzee Mrembo.
Waheshimiwa viongozi wote mliofuatana na mgeni rasmi, ndugu zangu wanachama, nimepewa nafasi lakini nimeshtuka kidogo. Katibu wangu kazungumza, alafu kasema njoo Mzee Mbelwa, niliposikia. Kama ndivyo basi nitaka nifanye kazi moja tu, nimkaribishe makamo katika mkoa wangu, pia nimkaribishe Mtambwe, na mimi ikiwa ni mpiga kura wa jimbo hili, maana Mtambwe imefika kisiwani kwa Bibi Abedi nilikotoka mie, na mimi kura yangu itakwenda pale palipohusika kama mkutano ulivyo. Mheshimiwa Makamo, karibu sana. Msoma utenzi hapa katuambia Mtambwe imebadilika, ni ukweli na wewe umeiona, na shahidi wetu mkubwa sana ni Mohamed Abudu. Mohamed Abudu anakojua Mtambwe, maana tulikuwa pamoja kipindi kimoja. Kwa kweli sasa mambo ni mapya mazuri, na kama umesikia au hukusikia, bado ulipomaliza ziara yako ile, tulifanya kikao kimoja kidogo Kinowe kule Konde pamoja na Mkia wa Ng'ombe. Habari kamili mheshimiwa, wanachama waliokuwa vyama vya upinzani hawana idadi maalum, walikuja wakawasilisha kadi zao kule Kinowe kutoka hapa Mtambwe. Hii ni hali njema, na kuanzia toka siku hiyo wale wa minong'ono minong'ono wapo, na nadhani tukimaliza uchaguzi na tukapata ushindi mkubwa, basi kazi itaendelea zaidi. Baada ya maelezo hayo, nimwachie aliyehusika aendelee. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Wana Limbani mpo? Wana Kisiwani mpo? Ndugu zangu Wapiki mpo? Hao ndio wana Mtambwe. Mwingine yoyote atakuwa sio mwana Mtambwe, atakuwa ndio kama yule mwana Bagamoyo. Mheshimiwa mjumbe wa kamati kuu na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, kaka yangu Hemed Suleiman Abdullah, waheshimiwa wajumbe mbalimbali wa kamati kuu na halmashauri kuu ambao umehudhuria katika shughuli yetu hii adhimu ya kufunga kampeni, Mheshimiwa sana mkuu wa mwenyekiti wetu wa mkoa wa Kaskazini, waheshimiwa viongozi mbalimbali, ndugu zangu wanachama Chama cha Mapinduzi, habarini za jioni. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimetakiwa nizungumze na wana Mtambwe.
Kwa ruksa yako nitazungumza na wana Mtambwe kwa mambo makubwa mawili. Kwanza nitaanza na usemi wa Kiswahili unaosema haja ya mja hunena, muungwana ni vitendo. Niwaombe wana Mtambwe, wameshanenewa, kwa maana wameshasemewa, wanaonyesha waonyeshe vitendo, na vitendo vya wanamtambwe ni kukichagua Chama cha Mapinduzi. Vitendo vya wanamtambwe ni kuweza kumuunga mkono Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa vitendo. Ndugu zangu wanamtambwe, Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi anahitaji mwakilishi wenu anayetokana na Chama cha Mapinduzi ili wakakamilishe dira na dhima ya kuitetea nchi hii katika miaka miwili iliyobakia. Ndugu zangu wanamtambwe, mwakilishi ana fursa, mwakilishi ana dhima. Dhima yake mahususi ni kuweza kwenda kusemea wananchi wake katika chombo cha kutunga sheria ambacho amechaguliwa. Lakini dhima ya pili ni kwenda kupeleka kero zile ambazo zinasakili wananchi wake. Lakini dhima ya tatu ni kuweza kwenda kupeleka na kusema na kuisimamia serikali. Lakini katika utekelezaji wa haya, yapo ambayo anawezeshwa na nyinyi, lakini yapo ambayo anawezeshwa kisheria na kikatiba na serikali. Nataka nianze na lile ambalo katibu wangu wa mkoa amelisema. Jimbo hili lina mfuko wa maendeleo ya jimbo ambalo ni kiasi cha shilingi milioni 20 kwa mwaka. Na mimi ni mwakilishi na mimi ni msaidizi wa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar katika ofisi ya Rais Fedha na Mipango. Hakuna mwakilishi ambaye anadai ndani ya miaka mitatu. Wawakilishi wote tayari wameshapewa mfuko wao ya jimbo. Na uzuri wenyewe tunaanza kutoa mwanzo wa mwaka wa kibajeti unapoanza. Ni lengo moja tu la mfuko huu, ni kwenda kuchochea maendeleo ya jimbo. Hakuna mwakilishi, hakuna mbunge ambao hawajawezeshwa kwenye fedha hii. Niwaombe wananchi, niwaombe viongozi wenzangu wa siasa wa CCM na wale wa upinzani, tuseme kweli daima, uongo uwe kwetu mwiko. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nimalizie kwa neno moja. Wanamtambwe wamepata bahati, na bahati waliopata ni kubwa. Wana maendeleo ambayo ya kupigiwa mfano ambayo yameletwa na serikali ya awamu ya 8. Mheshimiwa mgeni rasmi, barabara ya Chake Wete yenye kilomita 22.1 wakati wowote ule kama tulivyoona inaendelea na ujenzi wake, fidia zimeshalipwa, mkandarasi yupo kazini, na barabara ile kwa njia moja ama nyingine inamnufaisha mwanamtambwe. Barabara ile kwa njia moja ama nyingine inamnufaisha mwana kaskazini. Barabara ile Kwa njia moja ama nyingine inamshumisha Mwanawete. Ili tuendelee kumlipa au kumuonesha vitendo Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ni kumletea kiongozi wa Chama cha Mapinduzi ili aendelee kusimamia kupatikana kwa barabara nyingine. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye kilomita 279.5 ikiwa ni mmoja wa msaidizi wako katika mipango, basi na wana Kaskazini wana Mtambwe tumewaletea barabara zenye kilomita 13.5 barabara za ndani kati ya barabara zenye kilomita 279. Kuna barabara nne wazitegemee kuzipata wanamtambwe, barabara za ndani zenye urefu wa kilomita 13.5. Barabara ya kwanza ni barabara ya Barawa Mleteni yenye urefu wa kilomita 2.3. Barabara ya pili ni ya Makongeni Kinazini yenye urefu wa kilomita 3.2, na barabara ya tatu ni ya Uondwe Nyali yenye urefu wa kilomita 1.5, na barabara ya mwisho ni ya Bagamoyo Kele yenye urefu wa kilomita 6.5. Barabara hizi zinahitaji msimamizi, zinahitaji msemaji, zinahitaji mwanachama cha Mapinduzi ili aweze kuzifuatilia zaidi. Wanamtambwe, nikuombeni tuleteeni mwakilishi wa Chama cha Mapinduzi ili aweze kuanza kusimamia barabara hili. Ndugu wanamtambwe, ndugu viongozi mbalimbali, niombe kuwasilisha hayo, lakini kwa kumalizia na neno moja: maendeleo sahihi, mtu sahihi atatoka ndani ya Chama cha Mapinduzi, na hili linaonekana. Kaiangalieni Kojani ya sasa, kaiangalieni Gando ya sasa. Tunataka tuione Mtambwe ya sasa ndani ya miaka miwili inayobadilika zaidi kuliko ya sasa hivi, na hii itabadilika ikiwa mtatuletea mwakilishi anayotokana na Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Asanteni sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha wa Wizara wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yupo hapa, naye atakuja kusema. Mheshimiwa Chande, karibu.
Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais ambaye pia ni mjumbe wa Kamati Kuu ya CCM, kakaangu, mlezi wangu, mwalimu wangu Hemed Abdallah Suleiman, wajumbe wa NEC wote, wanachama wenzangu, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi leo hapa, Mheshimiwa mgeni rasmi, nimeambiwa nije niseme tu ule ukweli ambao wale waliokuwa hawataki kuona tuwathibitishie. Kwa hiyo nimekuja kuthibitisha hilo. Ukiniruhusu nitaongea na sentensi tatu za nyongeza nirudi kwenye kiti changu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye mfuko wa uchochezi wa maendeleo ya jimbo hakuna mbunge au jimbo lolote ambalo halipati milioni 35 kwa visiwa vyote Unguja na Pemba. Na anayebisha hilo aje tumpe ushahidi. Hii serikali zetu zinazoongozwa na Chama cha Mapinduzi kinaenda kwa uwazi na ukweli mtupu. Tutakuja kuonesha zinapita pale yale mafungo nayaona kabisa, na wakati mwingine na saini mafungo yale. Kwa hiyo yeyote ambaye anabisha aje tumpe dalili. Hakuna jimbo ambalo linashuka milioni 35. Kabla ya hapo mwaka jana ilikuwa majimbo yanapata kati ya 20 hadi 25, baadhi ya majimbo yaliyoko Pemba na Unguja kwa sababu ya idadi ya watu na takwimu nyingine ambazo zilizingatiwa. Lakini waheshimiwa wabunge kutoka Zanzibar walikuja na ombi hilo, Kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akaliridhia kwa 100%, zikaongezwa fedha hizo, na wabunge kama wapo hapo wasimame wathibitishe jambo hilo. Tumeongeza hiyo fedha mwaka huu uliopita. Baada ya hilo, Mheshimiwa, kwa ruhusa yako naomba nizungumze mawili. Niliyosimama mbele yenu ni mbunge wa jimbo la Kojani. Mtambwe oye! Niwanong'onezeni siri. Viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi sio tu kunifunza, wamenionyesha njia. Kwa hiyo nataka niwaambie wanamtambwe, kona zote za kupata fedha za maendeleo ya jimbo tayari chama changu cha Mapinduzi imenionyesha na sasa nazijua. Nina maana gani kusema hivyo? Naomba wanamtambwe mchagueni Hamadi Hamis kupitia Chama cha Mapinduzi. Huyu mimi nitamshika mkono katika zile njia za upatikanaji wa fedha. Kama sisi kule Kojani, kila mwanafunzi ambaye amepata division 1 tunampa laptop, na shule zote za msingi na sekondari tumepeleka kompyuta na printer, basi hilo halitoshindwa kuja Mtambwe. Wale wana michezo ambao tunaanzisha ligi maalum, mshindi wa kwanza anapewa milioni 15. Mtakapomchagua Bahamadi mshindi wa kwanza wa michezo hiyo tutampa milioni 15. Nataka niwaambie wanakojani walifanya maamuzi sahihi, kuchagua mtu sahihi wakati sahihi, lakini yote katika yote chama sahihi. CCM oye! Mchague Mheshimiwa Hamadi kwenye Chama cha Mapinduzi, hiki ndicho chama sahihi. Niwaombe sana Mheshimiwa, naomba nimalizie hapa. Naamini mabalozi mpo, mabalozi mpo, mabalozi mpo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kule nyumbani tulikuwa tunacheza ngoma ya Msewe sisi, namalizia na nyimbo hiyo. Mabalozi, kazi yenu mnaijua eh? Nani ataniongoza huko? Nataka ujima balozi, nataka ujima, nataka ujima balozi, nataka ujima, ujima ntakao si watoto ni watu wazima, naliona pale buldoza la kata mlima. Asante.
Tuongoze mmoja baada ya mmoja akapeleke kadi yake. Haya, tuende.
Kama sisi CCM tungeipata wapi? Na pana hidi mbele ya Chama Mapinduzi nitakulinda mpaka maendeleo mazuri yanayoletwa, kama sisi CCM tungeyapata wapi? Barabara zote zinazojengwa kama sisi CCM tungezipata wapi? Ati na pensheni zinazotolewa kama sisi CCM tungezipata wapi? Ana hospitali zinazojengwa kama sisi CCM wengezipata wapi? Ana maji safi salama nchini kama sisi CCM tungeyapata wapi? Busara nzuri tunazo si CCM tungepata wapi? Viongozi wazuri wanaofanya kazi kama si CCM tungewapata wapi? Anapana ahidi ati na nyumba nzuri iliyo Micheweni kama si CCM engali la wapi? Ana gari mzuri anayotembelea omo kama si CCM engeipata wapi? Anapana ahidi ati viongozi wazuri wanaotuongoza kama si CCM tungewapata wapi? Barabara mzuri tunazojengewa Mtambwe kama CCM twende jengewa na nani? Uongozi mzuri tunaoongoza kama si CCM tungeupata wapi? Ana pensheni wanazopokea kama si CCM wengezipata wapi? Anapana ahidi, anapana ahidi, ana hospitali tunazozijenga kama si CCM tungezipata wapi? Bandari ya Wete inayotayarishwa kwa kujengwa kama si CCM ataijenga nani? Ati barabara ndogo kule mleteni kama si CCM ataijenga nani? Ati barabara hapo kele kama si CCM ataijenga nani?
mmoja mpaka baharini, kama si CCM ataijenga nani? Anapana hede
Mbele ya Chama Mapinduzi nitakulinda mpaka
ayawe na pana hede.
Mbele ya Chama Mapinduzi nitakulinda mpaka
Aya barabara ya Nyali iliyojengwa, kama si CCM angejenga nani? We na pana hede. Chama Mapinduzi nitakulinda mpaka kufa, anapana hede.
Mbele ya Chama Mapinduzi nitakulinda mpaka
Ya kaya masikini munayopatiwa, kama si CCM angewapa nani? Hawajasikia hiyo
Mbele ya Chama Mapinduzi nitakulinda
tena. Ayawe na pana hede.
Mbele ya Chama Mapinduzi nitakulinda mpaka
Aya kaya masikini munayopatiwa, kama CCM angekupa nani? Na pana hede.
Mbele ya Chama Mapinduzi
Ayawe na pana hede.
Mbele ya Chama Mapinduzi nitakulinda mpaka
Amani ya nchi tulionayo, kama CCM tungeipata wapi? Mbele ya Chama Mapinduzi nitakulinda mpaka kufa, na pana hede. Uchumi wa buluu tunao utangaza, kama si CCM ende tangaza nani? Na pana hede. Mbele ya Chama Mapinduzi nitakulinda mpaka kufa, na pana hede.
Mbele ya Chama Mapinduzi nitakulinda
Haya maboti mazuri tunayovulia, kama si CCM tungepata wapi?
Nakupa yeye baada mie kwa wawili kwa viongozi.
Ana pana hede.
CCM oye! CCM oye! CCM oye! CCM oye! Mheshimiwa, baada ya zawadi hiyo tunakukabidhi tena zawadi nyingine. Tuna Bi Hadija Ahmed, yeye alikuwa mbunge wa Bunge la Katiba Huyu Bi Hadija anatoka chama cha ADC. Naomba naye aje akukabidhi kadi yake. CCM oye! Baada ya hayo,
Narekebisha kidogo, narekebisha kidogo.
CCM oye!
Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM hoye! Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na mjumbe wa Kamati Kuu ya CCM, nimepewa dakika 2, lakini kusema kweli kwa hadhi yangu na uwanja huu, na Waswahili wasema kipya ni kinyeme, kwa idhini yako naomba unipe dakika 5. Kwanza kwa majina naitwa Salim Abdullah Salim aka kisiasa Daiya Daiya. Mimi ni mkurugenzi wa mambo ya nchi za nje na ushirikiano wa kimataifa wa Alliance for Democratic Change ADC. Nilikuwa, sasa hivi ni CCM. Nilikuwa mkurugenzi wa Alliance for Democratic Change kwa position ya Director of Foreign Affairs. Lakini ndani ya dakika 3 sasa hivi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Nina kila aina ya sababu. Sababu ninayo, nia nilikuwa nayo, lakini sababu ninayo na ya kusema pia ninayo. Ndugu zangu, mimi toka mwaka 1992, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, niliingia katika chama cha CUF. Mimi nilikuwa ni mtu wa 11 kutia saini kwa George Liundi, msajili wa vyama, CUF ipate usajili chini ya mwenyekiti Mapalala. Lakini 2013 tukatoka CUF tukaunda ADC. Lakini ndugu zangu, hususa watu wa Pemba, ndugu zangu watu wa Pemba, hebu tuacheni ile mila za Kiyahudi na Kukuraishi kwamba hadha wajadna ala abaina, yamepitwa na wakati. Masuala kwamba haya tumeyarithi kutoka kina fulani kuna fulani, yamepitwa na wakati. Hao tuliowarithi wamemaliza wakati wao. Sasa hivi tuangalie ile generation yetu inayokuja, vizazi vyetu sisi twamaliza. Sasa hivi mimi na Mohamed Abdu twakalia deposit tu, lakini kodi imeisha. Tuacheni mila za Kikuraishi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema waqul jaa alhaq wa zahaka albatila inna albatila kana zahuka.
Alan alhaqu ya'lu, wakati umefika sasa, haki inafanya kazi. Position niliyokuwa nayo katika upinzani ni kubwa sana. Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, Mheshimiwa Mohamed Abdu anajua, alitufadhili siku moja tulipokuwa na mkutano wetu pale Madinatul Bahari. Hatukuwa na pesa hata kukaa hoteli, alitupa hoteli yake kule kukaa bure. Alafu tunasema CCM mbaya. Lakini kabla sijakwenda mbele, ni kawaida Mheshimiwa Makamu wa Rais, mpangaji anapohama nyumbani huhama na vyombo vyake. Kweli si kweli? Nilipokuwa na CUF nilikuwa na slogan yangu, nikaondoka CUF nikaja ADC na slogan yangu. Leo narudi nyumbani kumenoga, chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi na Mheshimiwa Hamed Abdallah Suleiman. Narudi nyumbani na slogani yangu, narudi nayo na nitakufa nayo nikiwa CCM. Niwafundishe slogani yangu, niwafundishe. Nitamtaja Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, Mwenyezi Mungu ampe umri, ampe afya njema na amuongezee maono zaidi ya kututendea yale yaliyo mazuri, Dr. Hussein Hassan Mwinyi. Lakini na wasaidizi wake Mwenyezi Mungu awape nguvu na awape umri, wazidi kushirikiana na awape umoja ili tupate maendeleo kwa vizazi vinavyokuja. Nikisema Mheshimiwa Hussein Ali Hassan Mwinyi, mtasema daiya daiya. Nikisema Mheshimiwa Hamad Abdallah Suleiman, tutasema daiya daiya. Tukisema katibu wa mkoa tutasema nini? Tuko pamoja? Haya, naanza. Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Dr. Hassan Mwinyi. Dr. Hussein Hassan Mwinyi. Makamu wa pili wa Rais Dr. Mheshimiwa Hamad Abdallah Suleiman. Makamu wa pili wa Rais Mohamed Abdu. Ndugu zangu, hapa kulisomwa Qur'an wakati wa ufunguzi. Kuna aya mbili zilisomwa za Allah Subhanahu wa Ta'ala kutupa ibra. Lakini mimi kwa picha niliyoiona hapa, kabla sijazungumza pointi yangu, kitendo nilichokiona hapa, sijutii kutoka ADC, kuiacha ADC na kuja CCM, kwa sababu Mungu asema idha jaa nasrullahi wal fath, pindi itakapokuja nusura ya Mwenyezi Mungu na ufunguzi wa kimaendeleo, raaita nnasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, utaona watu wanaingia katika mwenendo njia ya Mwenyezi Mungu makundi makundi. Na njia ya Mwenyezi Mungu, ndugu zangu, ni njia ya Mwenyezi Mungu ni maongozo yaliyo mema ambayo yako ndani ya CCM chini ya serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kutokea Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi na Hemed Abdallah Suleiman. Ndio maana tunatuona tunakuja makundi makundi, kwa sababu ndiko kuliko haki. Tulipokuwa upinzani CUF tulikuwa tukiongoza katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kipindi kile Mheshimiwa Mohamed Abdu ni waziri. Tulikuwa tukipata ruzuku ya chama tunapewa na serikali ya Mapinduzi, ya serikali ya CCM inatupa ruzuku kama chama zaidi ya milioni 460 mpaka 600. Hebu ulizeni kutoka huko ndani ya miaka mitano angalau waliwahi kuchimba hata boholi ya shilingi milioni 5? Waliwahi? Ruzuku wanaopewa na CCM, maana yanayotoa ni CCM. CCM ndio yenye serikali, ndio inaunda serikali. Kidogo ndugu yangu, huu mkutano leo ni wangu. Mheshimiwa Makamu wa Rais atakuja kumnadi mgombea, niachie nizungumze hapa, leo ni kwangu. Kaa kule kwa kule.
Rashid akiwa ni kiongozi wa wapinzani bungeni pata milioni 480 mpaka 600. Wanachama waliowapeleka wao bungeni mpaka kupata ruzuku ile wanaishi mazingira magumu, kutoka kilomita 1 mpaka 2 wanawake wanatafuta maji. Waulizeni ni chama gani kimepokea ruzuku wa serikali wamewahi kuchimba boholi la shilingi milioni 2? Lakini Chama cha Mapinduzi kwa kusimamia itikadi yake na sera yake na ilani ya Chama cha Mapinduzi wameweza kutuletea maji safi na salama katika vijiji vyetu na umeme wa REA. Mimi natoka Tanga katika kijiji kata ya Chongoleani. Kata ya Chongoleani imetawaliwa na diwani wa upinzani kwa miaka 5, lakini bila uoga na bila kigezi, bila ubaguzi, serikali ya CCM imetuletea umeme na tunapata maji safi na salama. Wallahi, ingekuwa ni upinzani kipindi kile waongoza ya guju tusingepata. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu CCM ni wale watu ambao wana hofu ya Mwenyezi Mungu, wanaogopa kuingia katika zile ayatul munafiki thalatha, idha hadatha kadhab wa idha wa'ada wa'lab wa idha atmin khana. Viongozi wote wa vyama vya upinzani wote ni wanazungumza urongo, hawatekelezi ahadi, wanawadhulumu raia wao na wanachama wao, na ndio maana wanafukuzana vyama kila siku kwa sababu ya ruzuku. Ndugu zangu watu wa Unguja na Pemba, tuzindukeni, tuzindukeni. Siku nyingi ilikuwa tunatafuta viongozi wenye maono juu ya Zanzibar yetu. Leo Mwenyezi Mungu ametujalia, basi tukumbukeni, wa amma bi ni'mati rabbika fahadith, hakika neema ya Mola wenu izungumzeni. Tuzungumze neema ya Mola wetu kwa Zanzibari ni Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi na Mheshimiwa Hemed Abdallah Suleiman. Hii ni neema ya Mwenyezi Mungu kwetu na lazima tuzizungumze kwa utendaji wao wa kazi. Leo kwa mara ya kwanza chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Chake Chake tuna manispaa. Kweli si kweli? Chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi na msaidizi wake ambaye ni mtendaji mkuu wa serikali katika Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah, tuna manispaa ya kwanza toka uhuru tupate, Mheshimiwa Mohamed Abdu, tuna manispaa ya kwanza pale Chake Chake. Na kwa Dr. Hussein Mwinyi na ndugu yangu Hemed Suleiman wana maono mengi ya kufanya, hata Wete inakuja. Leo nilikuwa naye nimemdadisi, asema mheshimiwa, mwaka ujao tunaanza kujenga Wete. Ndugu zangu, nasimamiwa hapa, nina mengi ya kusema sana, na kama mheshimiwa hautojali, kwa ridhaa yako na mapenzi yangu binafsi, uniruhusu in advance 2025 in advance, kwa sababu sijui Mwenyezi Mungu aweza akanichukua kama sijasema. Kwa ruhusa yako nataka kumwombea Dr. Hussein Mwinyi kura 2025 kabisa kabisa. Tutakwenda kuwa masuuli mbele ya Mwenyezi Mungu. Vizazi vyetu vitakwenda tuuliza na kutuhukumu mbele ya Mwenyezi Mungu. Tutaambia fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban. Tutakapompinga Dr. Hussein Mwinyi na ndugu Suleiman na ndugu Hemed Suleiman Abdallah, wallahi ni dhambi kubwa tunatendea vizazi vyetu. Hii ni neema, na Allah ametujalia neema sio mbili tu, neema ziko tatu. Zanzibar tuko na neema mbili, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi na msaidizi wake Mheshimiwa Ahmed Abdallah Suleiman. Lakini tuna general Tanzania nzima, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Hii ni miracle kwetu, hii ni neema ya kujivunia. Kwa hiyo ndugu zangu, muda umekwenda na itifaki izingatiwe. Kwa heshima na unyenyekevu, ndugu zangu wa Mtambwe, napiga magoti kwenu kumwombea kura mgombea wa wawakilishi wa Chama cha Mapinduzi. Napiga kura kwenu kumwombea kura zenu. Napiga goti ndugu yangu, namuombea.
Kwa haya machache mheshimiwa, nina mengi ya kusema lakini muda hakuna, lakini inshallah kwa ruhusa yako kama hautojali, hebu niandalie japo siku mbili, maana hata ukinipa mwezi mzima hautoshi. Salamu alaikum. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Mapinduzi! Dr. Samia safi! Mama Samia safi! Dr. Mwinyi oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa kaka yetu Hemed Suleiman, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, waheshimiwa viongozi wa chama na serikali wote waliohudhuria hapa, itifaki imezingatiwa. Waheshimiwa, leo tulikuwa na mengi sisi wengine, lakini kwa sababu ya dai anaona akatuchukulia muda wetu wote, kafanya dai yake, tutazungumza kwa machache, tutazungumza kwa dakika 2 mpaka 3. Waheshimiwa wananchi wa jimbo la Mtambwe, kwanza nataka mutambue sisi wengine Mtambwe ni kwetu. Mimi naitwa Salim Musa Omari, mbunge wa jimbo la Gando na mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa. Waheshimiwa mawaziri walikuja hapa kujaribu kuzungumza juu ya hoja iliyotolewa na baadhi ya kaka zetu viongozi wa vyama vya ACT Wazalendo kwamba eti pesa ya jimbo haitoki. Waongo. Mheshimiwa Makamo, mimi kidogo nakuwa sina subira, na ndio maana mpaka leo nitabaki mbunge na nitaendelea kuwa mbunge. Narudia tena, waongo. Na Mwenyezi Mungu kupitia mitume wake wanasema al-kadhib haram walau kana mzaha, uongo umelaaniwa hata kama wewe ulikuwa unatania. Sasa leo kuja akasema kwamba pesa hizi hazipo, muongo na amelaaniwa. Waheshimiwa wananchi wa jimbo la Mtambwe, pesa ile ya kwanza kupitia jimboni kwangu ilipokuja, wakati naenda kuomba ridhaa za wananchi wa jimbo la Gando, nilikwenda katika kijiji kimoja chaitwa Taifu. Wakanilalamikia wazee wa Taifu kwamba wana miaka takribani 14 hawajaipo kuonja maji. Na wakaniuliza, washapita wabunge wengi hawajaweza, wewe mtoto mdogo utaweza? Nikatuambia tulieni, mimi ndio chuma cha pua. Ingia tu. Zilipoingia tu nikaomba mashine kwa Dr. Mwinyi akanipa, nikachanganya pesa ya mfuko wa jimbo na mimi nikachanganya yangu milioni 10, tukapata milioni 70, maji yanatoka mpaka sasa hivi. Jana Taifu kulikuwa na dua ya kumwombea mbunge wa jimbo la Gando na marais wake na viongozi wake wote wa Chama cha Mapinduzi, waende wakashuhudie. Fedha ya pili, nilipita katika shule moja ya Mabatini, jimbo la Gando, kipindi cha COVID, yani cha maradhi yale ya corona, nikawaona watoto walivyobanana. Hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan, kwa sababu mmepata ubunge kwa mara ya kwanza toka mfumo wa vyama vingi umeanza, kijana wa CCM anachukua jimbo kwa itikadi zetu na mafunzo yetu ya Chama cha Mapinduzi. Nikasema hapa lazima nitumie hisani walionionyesha wananchi, na mimi nirudishe hisani. Nikatoa fedha zangu mwenyewe mfukoni, sikuzitumia fedha zangu ninazozipata bungeni kwa kwenda kuvunja nyumba ya mtu. Nikasema wacha nichanganye na fedha hizi za mfuko wa jimbo niwajengee madarasa. Sasa hivi nendeni madarasa watoto wanasomea safi na mafeni juu yanapepea. Fedha za tatu zilipoingia, nilikuwa naona wavuvi wakishavua samaki wao kule nyumbani kwetu Gando, Chokaani na Kenya, wanabwaga mashazi ya samaki kwenye mchanga. Nikasema hii si hali salama kwa wananchi wangu, bado nawahitaji 2025 nikali mdogo na inahitaji jimbo hili liendelee. Nimezitoa, nimejenga soko la kisasa la kuhifadhia samaki, liko Gando kule. Nimelijenga katika kijiji cha Chokaani kwenye ufukwe na lishamaliza, tushaliezeka, bado rangi tu. Waende waangalie. Sasa nawapa challenge, si kesho wanafunga mkutano, wazee wangu mi wale marafiki zangu sana, waje waseme kama wataonesha jambo moja tu. Toka 95 naanza darasa la kwanza, toka 95 naanza darasa la kwanza, wakatuonesha jambo hili moja, aidha Mtambwe au Ugando, wabunge wao walilolifanya kutumia fedha hizi, mimi niko tayari kuwajibika. Muda mwingine walikuwa waziacha pesa wanasusa, wananchi wana shida, asema chama chetu kimetuelekeza tusifanye mambo yote ya kimaendeleo. Allah, so kwa hiyo baadaye kilichokupa wewe mpaka leo uko tayari kukumbatiana na sisi ni kitu gani? Kwa hiyo ule muda ambao ulisusa una uwezo wa ku revise back, wananchi wakafaidika. Wakataeni hawa watu kama ukoma. Nilimsikia dadangu mmoja hapa juzi anasema eti Dr. Mwinyi kanileta njaa. Wallahi ukimuona ameremeta, nyusi zimejaa, mashavu meupe, ang'ara. Nitafutieni namba ya yule dada nina shida naye, nimchukua nimpeleke Somalia, nimpeleke Sudani, ndiye akaone watu waliko na njaa. Kumbe haijui njaa. Mtoto ang'ara, kanenepa, mashavu hayo. Mheshimiwa makamu eti asema njaa Dr. Mwinyi anatuua. Jamani, lazima asiyemshukuru mwanadamu mwenzake hawezi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Man la yashkuru nas la yashkuru Allah.
Asante Mheshimiwa Salum, asante Mheshimiwa. Asante Mheshimiwa Salum.
Nilikuwa na mengi lakini wacha nifikie hapo. Mheshimiwa Makamo, sisi tunakuahidi jimbo la Mtambwe, na nawaomba wananchi wa jimbo la Mtambwe mchagueni kaka yangu huyu, tusaidiane, msiwe mnapiga simu tu, manake simu kutoka Mtambwe ni nyingi kwa sababu waliopo hawahudumii. Na mmoja mwananchi wa Mtambwe juzi nilimuokoa akiwa Uturuki, amepotea, nikawasiliana, nikachukua jukumu la Mtambwe, nikawasiliana na ubalozi, nikakata tiketi ya milioni 4, nikamleta, nikachelewesha mchango wangu kuupeleka ndani ya Chama cha Mapinduzi Micheweni, na katibu wa wilaya ya Chama cha Mapinduzi ndugu Bilali akanambia muokoe mwananchi wa Mtambwe kwanza, sisi tutasubiri mchango wetu ndani ya chama.
CCM oye!
Wa hadha, salamu alaikum wal afwa minkum.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa, Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Kaskazini Pemba, naomba nisiseme mengi kwa sababu lengo ni kukabidhi orodha ya wanachama uliowapokea ili wewe uweze kuwakabidhi ofisi ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kaskazini Pemba kwa ajili ya taratibu nyingine za Chama cha Mapinduzi. Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi.
Katibu idara ya uenezi, siasa na uenezi, karibu sana. Endelea, wakati wako umefika.
Sina mengi sana ya kusema hapa, lakini nachotaka niseme neno moja tu, Mheshimiwa Makamu wa Pili, muda haupo, tuna viongozi wa kitaifa wengi, lakini hawa jamaa wanataka kutia mpira kwa pani. Hali hii mnaiona, na kwa sababu gani, Mheshimiwa Makamu wa Pili, wananchi wa kisiwa cha Pemba, hususan wananchi wa jimbo la Mtambwe wenzangu, kazi kubwa inayofanywa na Dr. Samia, lakini kazi kubwa inayofanywa na Dr. Mwinyi, maendeleo kila wakati, maendeleo kila pahala. Hivi tunasema nini? Mtambwe barabara zipo hazipo? Umeme upo haupo? Maskuli ya ghorofa yapo hayapo? Tunataka nini? Baada ya machache, Mheshimiwa Makamu wa Pili, mkutano wako huu na viongozi wengi sana. Nitawaomba wajumbe wa NEC wasimame wote wasalimie hapo walipo. Simameni wajumbe wa NEC hapo hapo mlipo. Asante. Lakini mheshimiwa, kwa ridhaa yako nitataka niwalete hapa watu wanne. Tuna wajumbe wa kamati kuu wawili hapa, lazima waje kusema, siwapi dakika moja, lakini waje kusalimia. Lakini tuna mwenyekiti wa mkoa wa Magharibi katoka Unguja kwa mapenzi ya wananchi wa Mtambwe ili aje kuungana na nyie, yeye nitamleta hapa na nitamleta mkuu wa idara organization mwenye uchaguzi wake. Mimi kazi yangu ndo mambo mazuri kama haya na mikakati mingine. CCM oyee! Sasa nimwombe Mheshimiwa Mohamed Rajab kwa niaba ya wenyeviti wote wa Zanzibar, njoo asalimie.
CCM oye! Kule magharibi hawajasikia bado. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Makamo, Na meza kubwa yote iliyoko hapo, itifaki naizingatia kutokana na muda. Mtambwe oye! Mheshimiwa Makamo, tulikuwa na mengi ya kusema, lakini kuna daia daia kayapunguza mengi. Katika sie yupo aliyemfundisha samaki kuogelea? CCM oye! Kwa maana hiyo samaki ukimrudisha tu anajua mwenyewe kuogelea. Sasa kama hali iko hivyo, wazee wetu walisema tumesoma hatukujua, tumejifunza tumetambua. Basi hamjajifunza tu mpaka leo. CCM oye! Naamini mmejifunza, na mfano hai ulikuwepo wa vijana wetu walioachana na chama walichokuwepo. Ule ni mfano hai wa kujifunza na kuona njia ya maendeleo. Chama hichi kikisema kinatekeleza. Ndio maana ukakuta kila pahali, kila sekta iko vizuri kwa sababu ya kutekeleza ahadi ya Chama cha Mapinduzi. Nataka nikwambieni, jana Mheshimiwa Rais alipokuwa anaweka majiwe ya mawe ya msingi, nilimuomba naibu katibu mkuu, na leo nakuomba mwenezi wangu. Mheshimiwa Rais tulimpa ilani yetu kwa miaka 5, lakini kwa miujiza ya Mwenyezi Mungu na kumshushia yeye moyo wa imani wa kuiweka vizuri nchi hii, ametekeleza kwa miaka 3, amemaliza ilani. Sasa tumuongeze ilani kwa miaka 2 mingine ili aweze kufanya miujiza zaidi na uzuri zaidi. Mwenezi, na kuomba ilani ya chama tuliyompa Mheshimiwa Rais kwa miaka 5 imekwisha. Na haya yote tunaye kamanda ndiye anayemsaidia Mheshimiwa Rais kuyafanya haya yanayotokea. Na kuombeni sana, Chama cha Mapinduzi ndicho chama pekee, ndicho chenye uwezo wa kuendesha nchi hii. Na kuombeni sana, tupeni kura ili tulete maendeleo. CCM oye! Asanteni.
Mheshimiwa mjumbe wa kamati kuu CCM katika eneo la Mtambwe tumekava vijiji vyote 43. Ushindi ushapatikana mapema tu, watafute sababu nyingine. Sasa naomba nimwite makamu mwenyekiti wa UWT Taifa Zainabu Hamis Shomari, njoo salimie.
CCM oye! Mtambwe safi! Kina mama moto moto! Kina mama moto moto! Ndugu makamu wa pili wa rais, pia ukiwa mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, niseme meza kuu yote itifaki nimezingatia. Nami naungana na wenzangu wote waliopanda hapa kukisemea chama chetu cha Mapinduzi na kuwaeleza bayana wananchi wa Mtambwe kwamba wasifanye makosa, kwa sababu kufanya kosa si kosa, kurudia kosa ndio makosa yenyewe. Walikotoka wameona, lakini tunakokwenda mwangaza ni mzuri zaidi. Na kuombeni sana, hasa kina mama, kwa sababu sisi kina mama kwanza tuko wengi na ndio wapiga kura waaminifu. Nikuombeni sana kina mama, kina mama tuchague maendeleo, tusichague mtu, tuchagueni maendeleo, na maendeleo hayapatikani zaidi bila Chama cha Mapinduzi. Na kuombeni sana kina mama wenzangu, leo Mheshimiwa mgeni rasmi Mimi nilikuwa katika kutembelea miradi, mradi niliokwenda, nilikwenda kutembelea mradi mkubwa wa kiwanda cha kuchakata mwani. Mradi ule umeharimu shilingi bilioni 8, lakini najua mradi ule ukimalizika utaongeza thamani ya zao la mwani, na waathirika zaidi na wadau wakubwa wa mradi ule ni wakina mama. Kina mama oye! Nakuombeni sana kwa heshima na taadhima, kina mama wenzangu, maendeleo tumeyaona, maji safi salama na mambo mengine yote yapo. Tukichague Chama cha Mapinduzi, ndio chama pekee kinoleta maendeleo Tanzania hii. Na kuombeni sana tumpe imani ya kutosha mbunge wetu, mwakilishi wetu, lakini tumpe imani. Ukimchagua leo, kesho mbunge au mwakilishi wa kutoka Chama cha Mapinduzi, ina maana umempa imani kubwa Mheshimiwa Rais Dr. Mwinyi pamoja na imani kubwa Dr. Samia. Hawa wote wanafanya kazi kwa pamoja kuhakikisha wanaleta maendeleo kwa Watanzania. CCM oye! Asanteni sana.
Kokota kule kuna jamaa alikwenda akadandia meli kinyume nyume ikamwacha, eti kenda kuwadanganya, anasema umeme ule tuliouzindua tarehe 12 Januari kule Njau na Kokota wa sola, watu akasema kapeleka wao. Hawana ajenda, hawana walichowafanyia wananchi, wanadandia tu miradi iliyofanywa na CCM. Katibu wa idara organization, njoo salimie robo dakika.
Mapinduzi! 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 Tutayalinda, tutayapigania. Asanteni sana ndugu mgeni rasmi, makamu wa pili wa rais, lakini pia ukiwa ni mjumbe wa kamati kuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, natambua uwepo wa viongozi mbalimbali katika meza kuu. Itifaki nimezingatia. Mimi nina maneno mawili tu nataka niseme. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna mwanafalsafa mmoja anasema kwamba you can fool people sometimes but you cannot fool people all the time. Maana yake unaweza kuwafanya watu wajinga kwa muda mchache, lakini hutaweza kuwafanya watu wajinga kwa muda wote. Ndugu mgeni rasmi, ule umati uliouona hapa leo, zile zimeshakuwa kura za CCM, na kuhakikishia kwamba tarehe 28 ikifika, jimbo hili la Mtambwe litakuwa ni jimbo la Chama cha Mapinduzi. Kwa hayo machache, namwombea kura ndugu yangu Hamadi, kura zote ikifika tarehe 28 siku ya Jumamosi, mjitokeze nyote kuja kupiga kura. Mapinduzi! Mapinduzi! Asanteni sana.
Hawa jamaa tunawaambia mapema kabisa, CCM haina haja kupandikiza watu, maana wapiga kura wote kwa mujibu wa daftari la tume jimbo la Mtambwe ni 6,099. Sasa wajitayarishe vizuri na madaftari wanayo, picha wanazo, hapa free and fair tu, watu washachoka na kalabaa. Mheshimiwa Mohamed Abudu, kwa ufupi njoo bwana.
Mpo tayari? Mama Samia oye! Dokta Mwinyi oye! CCM oye! Mheshimiwa mjumbe wa kamati kuu, ukiwa pia makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, ndugu yangu Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah, waheshimiwa viongozi mbalimbali mliopo katika jukwaa kuu na waheshimiwa wanachama wenzangu, salamu alaikum. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kukutana hapa leo tukiwa wazima na furaha.
Lakini furaha zaidi imetufurahisha zaidi kuona ndugu zetu kutoka vyama mbalimbali vya upinzani wamekuja kujiunga na Chama cha Mapinduzi, chama ambacho kina ukweli, chama ambacho kinajali maslahi ya watu, chama ambacho kiko tayari kuwatumikia wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo nawapongeza sana wote kwa uamuzi huo, na nimefurahishwa zaidi na ndugu yangu Salum Daya Daya. Leo maji kombeni yananiosha. Kwa kuwa muda wetu mdogo, na hapa atakuja kiongozi wetu mkuu ambaye ndio mgeni rasmi wa shughuli hii. Mie ni waombe tu wenzangu wananchi wa Mtambwe, mmeletewa kijana na Chama cha Mapinduzi, kijana Hamad Hamis Hamad. Yako mengi yamezungumzwa ya maendeleo, lakini yako mengi makubwa ya maendeleo yanataka kuletwa Mtambwe. Sasa jicho lenu, nuru yenu, mtizameni Hamad Hamis Hamad. Ndugu zangu, kwa sababu ya muda na mwenezi hapa na nitazama tazama, na waombeni, kwa sababu viongozi wetu wakuu Dr. Samia Suluhu Hassan, Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi wanaitazama Mtambwe, watakuleta muujiza mpya Mtambwe, lakini mpeni mtu atakayeshirikiana nao. Ndugu Hamadi ndio atakuwa kiungo chenu cha kupeleka zenu. Hayo yote matatizo ambayo leo mnayaona yaliyobakia, tutamtusha nayo yeye, atapeleka serikalini kwa Mapinduzi ya Zanzibar, na pia na serikali ya Jamhuri ya Muungano zitashirikiana katika kutafuta ufumbuzi wa kila lilobakia katika Mtambwe. Ndugu zangu, wana kuambiana kuko, kusikiana hakuko, lakini mkikosa nuru hii sijui niwaambie nini. Inshallah tutakuja kuonana siku nyingine. Kwa sababu ya muda sina namna nyingine ila kuwatakia kheri na mafanikio makubwa sana. Asanteni sana.
Sasa namleta kina mama vigeregere. Mama, mama, mama huyo, mama huyo, mama, mama huyo, mama yetu we, tunampenda we. Mheshimiwa mjumbe wa kamati kuu na mwenyekiti wa UWT Taifa, Mama Mary Chatanda, karibu.
Mtambwe oye! Akina mama moto moto, wanawake moto moto, mgombea wetu moto moto, Dr. Samia moto moto, Dr. Hussein Mwinyi moto moto. Ndugu mjumbe wa kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa na makamu wa pili wa rais ambaye ndio mgeni rasmi wa ufungaji wa mkutano huu wa kampeni, itoshe kusema itifaki imezingatiwa kwa meza kuu pamoja na wananchi wa Mtambwe. Asalamu alaikum. Ndugu zangu, kama mlivyoambiwa, mimi naitwa Mary Chatanda, ni mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wa Tanzania. Tumekuja Zanzibar, hususan mkoa wa Kaskazini Pemba. Tuna ziara ya kikazi ya kuja kutembelea na kuona kazi kubwa iliyofanywa na Dr. Hussein Mwinyi, miradi ya maendeleo, utekelezaji wa ilani, hakika inafurahisha. Lakini katika kutembelea huku tukaambiwa kuna kampeni, kuna kufunga kampeni. Tukasema ni lazima tufike kama wana CCM, Kama mwanamke, wanawake wenzangu ambao mko hapa wa Mtambwe, naomba niwaambie, hamna sababu yoyote ya kutompa mgombea wetu wa CCM kura, kwa sababu Dr. Hussein Mwinyi amefanya kazi kubwa ya kuwaletea maendeleo ndani ya mkoa huu wa Kaskazini Pemba. Mambo yaliyofanyika yanatugusa sana sisi wanawake, zikiwemo zahanati, zikiwemo vituo vya afya, zikiwepo hospitali. Mimi leo nimetembelea, nimekuta hospitali mbili zimejengwa, ni nzuri mno, wala hakuna haja ukiugua zaidi, hakuna haja ya kwenda India. Vyombo vyote viko pale. Kwa hiyo mpeni kura mgombea wa CCM. Yeye huyu atashabiana na rais wetu. Yeye ndio atakayekuwa anampa mambo yote yanayohusiana na hapa Mtambwe. Msichelewe na wala msijicheleweshe. Hakikisheni tarehe 28 kuanzia leo hii unachukua kile kitambulisho chako mama. Yawezekana kuna jinamizi ndani ya nyumba. Chukua kitambulisho chako, lala nacho, kiwe kibindoni. Kila dakika wewe unakichungulia kilipo. 28 amka asubuhi na mapema, ondoka, nenda kapige kura, mpigie mgombea wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Akina mama oye! Sasa kwa raha hiyo, mimi ni mgeni, nimetoka bara, nimekuja hapa. Hakika akina mama kunifurahisha ni kura kwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi, na akishinda, mkutano wangu wa kwanza kuja kuwashukuru na kuja kuufanya. Wanawake oye! Wanawake safi! Na nyinyi akina baba oye! Akina baba safi! Basi niwaombe akina baba tuungane pamoja, tumpe kura mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Mtaendelea kupata maendeleo. Nimeona barabara yenu pale, mpeni mgombea wa CCM aendelee kusimamia barabara ile inayojengwa. CCM oye! Nawashukuruni sana. Mwenyezi Mungu awabariki kwa kunisikiliza.
Moto moto. Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa, sasa njoo uje kumkaribisha mgeni rasmi hapa.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mtambwe oye! Mheshimiwa mgeni rasmi wa shughuli yetu ya leo, ukiwa mjumbe wa kamati kuu wa halmashauri kuu ya taifa na pia makamo wa pili wa rais, waheshimiwa mlioko meza kuu, ndugu wanachama wenzangu, pamoja na mgombea wetu, salamu alaikum. Niliitwa mara ya kwanza kwa kwenda kukaribisha mgeni wetu, na kuja mara ya pili kwa kueleza machache halafu kumleta mbele yenu. Kwanza, Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa wetu shwari, tuko vizuri, tunaendelea na kuchapa kazi. Chama chetu ni safi, viongozi wanajitahidi na tunafanya kazi ya kuongeza wanachama, na ushahidi umeuona wewe hapa. Naamini kwamba kamati kuu itatuweka katika orodha nzuri, orodha ya kukiendeleza chama chetu kwa ajili ya faida ya nchi yetu. Mheshimiwa, tunasema tukijaliwa na Mungu tarehe 28 tutapata mwakilishi mpya anayetokana na Chama cha Mapinduzi, na dalili zimeonekana. Kuna dalili mbili tosha. Kwanza, Mwenyezi Mungu katujalia leo tumepata mvua kubwa sana huku. Wazee wanasema ni dalili ya neema hiyo, na moja katika neema yenyewe ni kumpata mwakilishi. Pili, tumepata ugeni wa kina mama. Mwenyekiti wa jumuiya ya kina mama taifa kaja kwa kutembea, lakini katukuta tuna hadhara hii na yeye kashiriki. Ni neema kubwa sana hiyo ya kutuonesha kwamba jimbo hili litachukuliwa na CCM. Nataka nihakikishe tangu tufanye uchaguzi na upande wa CUF pia waliochukua wenzetu, mbunge wetu ni wa upinzani hapa, Lakini nitakuhakikishie kwamba mwisho wa upinzani ndani ya jimbo la Mtambwe ni mwaka 2025. Mwisho wa upinzani wa jimbo la CUF kwa jimbo la Mtambwe ni mwaka 2025. Jimbo hilo kama litakapokuja CCM hili la uwakilishi, na hilo tutalichukua vile vile. Kwa nini? Tulipata aibu hapo katikati, mheshimiwa, wengine hawajui. Tulichagua bunge mzuri mwenye maarifa, tukadhani atatutetea. Kufika kule kenda kumalizana na mama wa Somali, taarifa ilikuja hapo. Hatuitaki tena kashfa ile. Atakayekuja sasa awe ni mtu makini, mwaminifu na atuongoze. Kwa maelezo hayo, mgeni rasmi, hebu uje uzungumze na wananchi. CCM oyee!
Viva vijana, viva! Viva vijana, viva! Uchungu wa mwana, kiatu cha mtoto. Nyinyi wengi sio wazazi eh? Nyumba ndogo. Ise mnaniangusha. Mtambwe oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kaskazini Pemba, viongozi nyote mliopo, wajumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi, natambua uwepo wa wajumbe wa NEC, viongozi mbalimbali wa chama katika ngazi zote, wale ambao tumekuja kuunga mkono, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Ndugu wananchi na ndugu wanachama wa Chama cha Mapinduzi, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia uhai na uzima, lakini kwa namna ya kipekee kutuwezesha kufika hapa Mtambwe kwa ajili ya kufunga kampeni ya Chama cha Mapinduzi ambayo kwa mkutano wa hadhara tutahitimisha leo. Kampeni itaendelea mpaka siku ambayo utaratibu umewekwa. CCM oye! Ndugu zangu wana Mtambwe, zangu wengi waliopata nafasi ya kunitangulia kusema wameongea mambo mengi. Niwashukuru wote ambao wametoa ufafanuzi wa kipekee ya kuendelea kufafanua ukweli na uhalisia ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini kwa wananchi, kwa maana ya ndani ya nchi yetu kwa ujumla. Lakini nimshukuru pia ndugu yangu Salum Daia. Leo ndiyo tumempokea, lakini leo ameeleza ukweli. Wale wengine hatukupata nafasi leo ya kuwapa, wote wamewakilishwa na yeye. Lakini yale ambayo ameyazungumza ndio uhalisia wa nchi yetu ulivyo, na tunayo haja ya kuyazingatia sana yale maneno mazito. Naamini iko siku tutapata nafasi, Bi Khadija na yeye tutampa nafasi, na wale wengine vijana kwa nafasi zao tutawapa nafasi. Leo hatukuweza kwa sababu ya muda, lakini kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi nachukua nafasi hii kuwashukuru sana sana nyote ambao mmetoa ufafanuzi, lakini na wale wanachama wote ambao leo wamerejesha kadi za vyama vya upinzani na kujiunga Chama cha Mapinduzi. Neno langu kwao ni kwamba mmekuja pahala salama. Hapa pahala pana furaha ya kila siku. Hapa pahala ukitaka usijitie matatizo, njoo hapa CCM. Furaha ya hapa siyo ile ya kama birthday ya kwamba mwaka mara moja. CCM mambo ni mazuri, Kila wakati unafurahi, viongozi kila mmoja akisimama anaeleza kwa ufanisi wake. Ndugu zangu wana Mtambwe, bahati njema sana mimi Mtambwe naijua muda mrefu, na almost vijiji vingi sana vya Mtambwe nilishatembea kwa mguu, na wana Mtambwe wanajua hilo. Miaka ya nyuma kabla ya kujengwa barabara hizi na MCC, huku Mtambwe wakati ule tunakuja kununua karafuu lazima tulete trekta. Wafanyakazi walikuwa wanalala siku mbili huku, huwezi kuwatoa wakati wa mvua. Serikali hii ya Chama cha Mapinduzi ikaamua kujenga barabara unakwenda mpaka Mtambwe Kusini, na huku unakuja kote mpaka hapo Nyali, Uondwe, Chanjaani kule chini kwa kina Rashid pia kuna barabara, naelewa. Haya ni mafanikio makubwa. Nikisikia mtu anasema Mtambwe hakuna maendeleo, nitamshangaa kweli. Nimekuwa naangalia katika kipindi hichi, ukiangalia sekta ya elimu ndani ya jimbo hili tumeleta fedha karibu milioni 602 zimetumika hapa. Ukiangalia upatikanaji wa huduma ya maji na salama tuko almost 68%. Na changamoto kubwa iliyobaki hapa, nadhani kuna kisima hapo Mwembe Mazizi, mashine imeshawekwa na tutakamilisha ndani ya kipindi kifupi maeneo haya ya Uondwe na vitongoji vyake, changamoto hii itamalizika. Lakini ukienda kwenye eneo la umeme, wakati tunataka kupeleka umeme kijiji kimoja kinaitwa Mleteni. Mtambwe oye! Kipo kijiji hapa kinaitwa Mleteni, eh? Nilielekeza kijiji kile tupeleke umeme, na wakati ule mwakilishi marehemu alikuwa bado yuko hai. Alipomaliza umeme umeshapelekwa, alirudi ofisini kwangu kuja kushukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi. Na mimi naamini huko hasemi, lakini Mwenyezi Mungu anampa ile ilham ya kusikia, atasema kweli. Na mimi nilikuwa na imani kubwa kwamba asingefika 2025 bado yuko chama kile chengine. Ndugu zangu wana Mtambwe, naelewa yako maeneo matatu kwenye umeme hayajakamilika. Kipo kijiji hapa kinaitwa Mavuika, kipo kijiji kinaitwa Chekea na kipo kijiji kinaitwa Kivumoni. Hapa Kivumoni una kama kilomita 3.5. Tutafunga transformer mbili na kazi ile inamalizika ndani ya mwezi wa Novemba. CCM oye! Lakini kile chengine kina kama mita 800. Kazi inaendelea. Tutahakikisha ndani ya mwaka huu wa fedha Mtambwe maeneo yote yatakuwa yamekamilisha umeme, kila pahala utakuwa umekamilika, ili mkilala isiwe ile ya kupelekea na mikono mwe mnaonana. Mtambwe oye! Kina mama oye! Si unajua ile mkionana hata watoto mnafanana nao, eh? Kina mama mpo? Kwa hiyo hili jambo linakamilika. Suala la barabara za ndani limezungumzwa hapa, wakandarasi wapo site, na nirudie kusema maelekezo ya chama chetu na maelekezo ya rais wetu, tutajenga barabara katika kiwango cha lami, hatutajenga kifusi. CCM oye!
Huna papara na Mtambwe itang'ara.
Sasa ndugu zangu wa Mtambwe, juzi nilikuwa naangalia klipu moja nimeiona, yuko mama amesimama akawa anasema Mtambwe kuna shida, hakuna maendeleo hivi, lakini yeye mwenyewe Nyusi ile kama mwezi mchanga, anang'ara kama Mheshimiwa Salum Agando ameeleza hapa, lakini anasimama juu ya jukwaa anasema CCM wasipewe kura. Ndugu yangu, usipompa kura CCM unaenda kumpa kura nani? Kura zote ziende kwa Chama cha Mapinduzi. Nileteeni mwakilishi ndani ya Baraza la Wawakilishi anayetoka Chama cha Mapinduzi, na si mwingine ni ndugu yangu Hamadi Hamisi Hamadi. Mimi naelewa uwezo wake, namjua kabla, lakini na mwezi mmoja uliopita mimi nilikuweko hapa. Kazi kubwa sana alikuwa anaifanya kwa kushirikiana na wanachama wenzake wa Chama cha Mapinduzi. Sasa wale wengine ambao tunaamua pamoja haya maendeleo, wakitoka nje wanakwenda kusema mambo mengine. Hawa ni watu wa aina gani? Maana tunaamua pamoja, lakini ukitoka unajitoa wewe. Sasa ndugu zangu wana Mtambwe, msifanye makosa. Mwakilishi sahihi ni mwakilishi wa Chama cha Mapinduzi. Naomba mnihakikishie ambao tutampa kura mwakilishi wa Chama cha Mapinduzi, mikono juu. Mtambwe oye! Mtambwe oye! Sisi tunachokiangalia ni maendeleo kwa wote, maana hata hizo barabara tunazozijenga na wao si wanapita hiyo hiyo, hayo maji tunayoyaleta na wao si wanakoga hayo hayo. Au Mtambwe kuna mtu anakoga mafuta? Yuko Mtambwe anayekoga mafuta hapa? Si maji hayo ya Dr. Mwinyi? CCM oye! Sasa ndugu zangu wana Mtambwe, yale ya zamani yameisha. Wakakufanyeni kwamba nyinyi wanakuchukueni wanavyotaka. Mimi naamini vijana wengi wamenikabidhi kadi hapa na kina mama wengi wamenikabidhi kadi hapa. Chama hichi kitakuwa salama tukiwakabidhi vijana, tukiwakabidhi kina mama. Lakini mwisho hichi chama kinataka kilelewe. Anaelea ni mzazi. Jumuiya ya wazazi wapo, tutaendelea kulea, maana sote ni wazazi. Kwa hiyo ndugu zangu wana Mtambwe, acheni tofauti zenu, acheni mambo hayo wanaopiga kelele yasiyokuwa na tija. Hakikisheni mnakichagua Chama cha Mapinduzi. Dr. Hussein Mwinyi na Mama Samia watahakikisha kwamba Mtambwe itaendelea kung'ara vizuri zaidi. Leo hii ukija Mtambwe, wale ambao walikuwa hawakujui, ukiambiwa ndo Mtambwe hiyo uliokuwa unaisikia utashangaa. Lakini walipita wengi hapa, hakuna mtu alijenga hata kile choo. Kazi hii imefanywa na Chama cha Mapinduzi. Hakuna mtu ambaye anaweza kusimama leo akajinasibu kwamba mimi nilifanya hichi Mtambwe. Wanapita nyumba kwa nyumba usiku, wanataka kufanya sijui wanafanyaje. Watu wamelala shehe, usiku waachie walale wana Mtambwe, waachie walale, waendelee kustarehe na chama chao cha Mapinduzi, waendelee kufurahi na nchi yao, waendelee kufurahi na maendeleo ya Dr. Hussein Mwinyi. Sasa wewe unapita usiku usiku kama mwanga, wewe una nini shehe? Kwa hiyo ndugu zangu wana Mtambwe, kazi hii mimi naamini kwa hadhara hii, na nimekuwa nikipata simu nyingi za wazee wa Mtambwe, na mimi leo nimekuja kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Niwaombe tena, hakikisheni ikifika tarehe 28 kila mmoja anakwenda kupiga kura kwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Tunayo sababu, tunayo haja na tunayo hoja ya kushinda hili jimbo. Hatuwezi kuendelea na hayo yaliyokwisha. Sisi tutasimamia utaratibu, na wale waliona hofu wasiwe na hofu.
Sisi tutahesabu kura kwenye kisanduku, twende tukaangalie. Na wao kama hawana mtu mzuri wa hesabu, maana wale wengine wote ni hao hao, watafute watu wazuri, tukutane kwenye kisanduku. Sasa naomba nimkaribishe, nimtambulishe mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi, ndugu yangu, sogea ndugu yangu. CCM oye! Mmemwona Hamadi huyu, anafanana kuja Baraza la Wawakilishi, na mimi ndio kiongozi wa shughuli za baraza mle ndani ya Baraza la Wawakilishi. Sasa huyu nileteni huyu, tuendelee kufanya kazi vizuri ya Chama cha Mapinduzi, tuwaletee maendeleo wana Mtambwe. Tutampa kura ndugu Hamadi, anatosha ndugu Hamadi. CCM oye! Naomba tunaomba kura, tunyanyue mikono juu sote. CCM oye! Haya, sasa naomba nimkabidhi ndugu yangu Hamadi Hamisi Hamadi ilani ya Chama cha Mapinduzi, ambayo hii ndio itamuongoza na inatuongoza sote kusimamia kutekeleza yaliyoko humu kwa kushirikiana na viongozi wenzake. CCM oye! Naomba nimkabidhi ndugu Hamadi. Mmemuona eh? Ilani ni mkataba baina ya wananchi na Chama cha Mapinduzi. Tukimchagua tunakwenda kutekeleza yaliyoko humu. Mmeshuhudia eh? Tutampa kura za ndio. Tutampa kura za ndio. Haya, sasa namkabidhi ilani na nampa nafasi kidogo aseme alionayo kidogo, alafu nitakuja kumalizia mwenyewe. CCM oye! Asante sana, karibu ndugu yangu.
Kuletea.
CCM oye! CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mtambwe safi! Wana Chanjani mpo? Wale wa Mchangani wapo? Wa Kivumoni mpo? Kina mama mpo? Vijana mpo? Uchungu wa mwana, samaki kambare mkunjavo, kiatu cha mtoto. Asante sana ndugu mgeni rasmi ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, kaka yetu Hemed Suleiman Abdallah. Natambua uwepo wa mwenyekiti wetu wa CCM mkoa wa Kaskazini Pemba, baba yetu Hamadi Mberwa Hamadi. Pia natambua viongozi wote, wajumbe, wanachama wote mlio jukwaa kuu, itifaki inaizingatia. Assalamu alaikum. Awali ya yote, hatuna budi tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia leo kutufikisha katika kijiji hichi cha Uondwe katika ufungaji wa kampeni tukiwa katika hali ya uzima na afya njema. Nichukue fursa hii kuwashukuru viongozi wangu Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kazi nzuri ambayo wameifanya katika jimbo la Mtambwe. Wana siku ya tarehe 28 msifanye makosa. Ndugu mgeni rasmi, leo ikiwa ni ufungaji wetu kampeni, tumetembelea vijiji 43 ambavyo vimo ndani ya jimbo la Mtambwe, nyumba kwa nyumba, vikundi vyote tumevipitia, wanawake, watu wa michezo, kaya maskini, kila sehemu tumefika Na wote wametuahidi kuwa watakuwa pamoja na sisi kwa ajili ya kuweza kukipigia Chama cha Mapinduzi siku ya tarehe 28. Sababu za kushinda tunazo, uwezo wa kushinda tunao. Hii inatokana na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambao upo chini ya uongozi wetu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Ndugu mgeni rasmi, sasa hivi Mtambwe sio tena Mtambwe ya miaka iliyopita nyuma. Wamekaa miaka 30, hakuna jambo lolote ambalo wamelifanya. Sisi tunaomba mtupe ridhaa yenu, tutumie miaka miwili tuweze kuwaonesha Chama cha Mapinduzi kinavyofanya kazi. Nikiwa mimi kama mwakilishi wenu nitashirikiana na wana vijiji vote au jimbo la Mtambwe tuweze kutatua zile kero ambazo zimo ndani ya jimbo la Mtambwe. Kwa hiyo wananchi wa Mtambwe, na waomba kura za ndio siku ya tarehe 28. Nitumie fursa hii kuweza kuwaleta wale makampeni manager wangu walioweza kunisaidia kutembea kijiji hadi kijiji, na wao hapa waje wapande dakika moja tuone. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
CCM oye! Mmemsikia mwakilishi wetu eh? Mmemsikia mgombea wetu wa uwakilishi eh? Amesema atatekeleza ilani kama ambavyo tumeelekeza. Ndugu zangu wana Mtambwe, nimalizie wale wanachama wapya ambao wameingia leo kwenye Chama cha Mapinduzi na wale wanachama wakongwe ambao tupo, twende tukashirikiane nyumba kwa nyumba, kitanda kwa kitanda, tuhakikishe tarehe 28 tunakwenda kupiga kura kwa Chama cha Mapinduzi. Usijidanganye, na hili nalisema kabisa, usijidanganye, maana wanasema kwamba sisi tutashinda na 25 tutashinda. 25 wewe unatushinda vipi? Sie kwa kazi kubwa Dr. Mwinyi ambao ameifanya. Unashinda vipi wakati Dr. Samia amefanya kazi kubwa sana? Ndugu zangu wana Mtambwe, tubadilike na sasa tuhakikishe Chama cha Mapinduzi kinaendelea kutawala. Tuleteeni mwakilishi sahihi wa Chama cha Mapinduzi, tuleteeni mwakilishi ambaye atakuja kusikiliza matatizo yenu. Na mimi niwaahidi tutaendelea kuyakamilisha haya, na mwakilishi huyu anatosha kuwa mwakilishi sahihi wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Mtambwe tuko tayari? Tuko tayari Mtambwe? Kina mama mko tayari? Msiwazuie kina baba hivi kufanya kampeni, waachieni wafanye kampeni. Tumekubaliana eh? CCM oye! Baada ya kusema hayo, na kushukuruni nyote kwa mahudhurio yenu mazuri, lakini kwa ushirikiano wenu mzuri, natamka rasmi kampeni yetu tumefunga rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kidumu Chama cha Mapinduzi!